Okay, hello, hello viewers. Hapa niko na chance na hoji one of the most prominent Lang'ata resident anaitwa Jigonge. So Jigonge, nataka nisikie maoni ya Jigonge kuhusu nini mambo ya nini ya Muguka. Jigonge, vipi?
Poa sana baba.
Uh-huh.
Yeah.
Views yako ni gani nini kuhusu mambo nini ya iban ya Muguka?
Mambo yangu ya Muguka kuhusu Mombasa huko ni huyo governor. Mimi naweza mwambia hivi. Unajua hiyo kwa hii vitu tunazaliwa tunaipata duniani na tutaziwacha. Mimi naweza sema, naweza ambia huyo governor, hiyo ni biashara kama biashara zingine. Ni kama vile Gachagua alisema mambo ya pombe ibaniwe Kenya mzima, lakini si pombe bado watu wanakunywa. Huyu gavana Mombasa mimi naweza mwambia huyu sijui ni Mwarabu ama ni sijui hata sijui ni lugha gani. Naweza mwambia tafadhali wachana na biashara za watu. Wewe shughulika na ugavana yako. Sio uliomba kura ukapewa ukakuwa gavana. Wewe mtoto, hakuna mtoto wa mtu amelazimishwa kwenda kukula muguka. Hakuna. Si ndio ndugu yangu?
Hakuna, hakuna.
Kuna. Sasa mimi naambia tu gavana Mombasa, wewe wacha watu wafanye biashara yao.
Yao.
Hata Gachagua alipigana na pombe lakini alishindwa. Sasa hii kila mahali ukienda utapata tu chang'aa. Pombe. Mimi kenye naweza sema, labda akisema usiuzie mtu wa, lakini hata huwezi jua mtu wa under 18 ni nani, huwezi jua sababu sasa watoto wamekula hii masara ndio wamenona nona, mtu ako na kimwili kumbe ako na miaka 16.
Ni wakubwa.
Mimi nasema tu governor tafadhali, weka tu sheria wao watu wafanye mambo yao. Lakini kitu yenye naweza fanya inaharibu wa vijana sana, labda ni hizi madawa za kulevya kujidunga hizo, hiyo ndio mbaya, hiyo ndio waweza baniwa. Muguka ni kitu yenye madereva wetu wanakula wakienda Somalia, wakienda wapi, wakienda hii matrela masafari mrefu mrefu. Hata mimi nimekula muguka miaka mingi, lakini nikuja nikawacha sababu mimi muguka niliipenda tu sababu inaweza fanya usiku ulali, unachapa kazi kama wewe ni mtu wa kuchapa usiku zako, kama mimi ni boda nini nini ama shughuli ya matrela nini, hiyo ndio inaweza saidia watu wengine.
Kwa hivyo ilikusaidia yani ukanini ulikuwa ukikutumia ulikuwa nini inakusaidia kivipi?
Lakini
Yani ulikuwa umeona mchangamufu ama?
nilikuwa nachangamuka bwana ndugu yangu.
Okay.
Muguka inachangamshanga mtu mbaya sana. Lakini muguka msijaiona kama iko na shida yoyote, sababu wanasikia wakisema ati muguka inafanya mtu azai. Unazaa bwana. Muguka ni mbile tu umeumbwa bwana. Wewe kama Mungu alipanga wewe huwezi zaa, huwezi zaa. Lakini kama Mungu alisema unazaa, hata ukule vitu gani. Ni walevi wangapi wamekunywa chang'aa na wako na watoto? Si ni wengi sana.
Wengi wengi sana, wengi sana.
Sasa wasiekelea ati muguka inafanya ati vijana watu wa perform. Muguka kwanza inafanya mtu ana perform bwana. Mtu chuma inakauka kama mawe bwana. Yeah.
Aya, kwa hivyo sasa, kwa hivyo nini wewe nini ujumbe ni gani basi ungependa kuwaeleza?
Mimi jumbe naweza ambia gavana Mombasa, tafadhali tafuta shughuli nyingine ya kufanya. Enda tafuta wale wa kudunga wenye wanadunga watu makokeni, sijui ni makokeni ama hii ya unga hii. Hiyo ndio unaweza ng'ang'ana nao bana. Lakini muguka naye kwa sasa hii najua niko sure hii sasa hii Mombasa hii biashara imenoga mbaya sana. Au ukiharibu kama Gachagua bila mambo ya pombe nini, ndio sasa chang'aa kuwa zaidi, ndio kazi inakuwa tamu. Sasa hii biashara ya muguka najua Mombasa imenoga. Hata uweke maskari wapi, uweke hata shimo gani. Muguka itapita na design mingi. Hata chang'aa mimi nakumbuka nyumbani Kakamega tulikuwa tunachemsha chang'aa. Maskari watu wanajua wamezoeanga mitungi. Wewe unaweka machang'aa unaweka kwa karatasi, unaweka kwa bag, unaweka kwa mgongo. Mtu atajua ni nini. Na unapita katikati ya maskari unaenda. Sasa hiyo governor kile unajaribu kufanya Mombasa ati muguka ibaniwe. Hiyo hakuna kitu unafanya. Hiyo ni kama kupigia gitaa, kupigia mbuzi gitaa. Mimi nakwambia wachana hao jamaa wafanye biashara yao. Hivyo hivyo mpaka mwisho. Si ati governor tunakuchukia, tunakupenda, lakini venye umeanza kutumiwa hivyo, usitumiwe na mtu, acha hapa shughuli yako bwana.
Haya, safi safi. Hiyo ndio maoni ya Jigonge.